Kwa majina naitwa Robert Focus Mushi, ni mwikolojia wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Lakini pia nina kaimu idara ya utalii hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ilianzishwa mwaka 1977 na lengo kuu la kuanzisha hifadhi hii ilikuwa ni kuhifadhi ili eneo dogo la hifadhi lililoko ndani ya Ziwa Victoria. Sasa kwa nini tunahifadhi ili eneo? Tunahifadhi ili eneo kwa sababu moja, hili eneo ni mazalia ya samaki, lakini pia ni mazalia ya ndege. Pili, ili eneo linatoa nafasi kwa Watanzania na watu wengine tofauti kuja kujifunza kwenye eneo hili lenye msitu mnene, lenye wanyama tofauti wa majini na wa nchi kavu. Lakini tatu, eneo hili linasaidia vijiji ambavyo viko jirani na hifadhi kupitia project mbalimbali ambazo wanazianzisha na kuzileta hifadhini. Hii ni kuonyesha kwamba tuna ushirikiano karibu na vijiji vinavyotuzunguka hifadhini. Kwanza kabisa hifadhi yetu hii ina kisiwa kikubwa kimoja ambacho ni kisiwa cha Rubondo, lakini kwenye hichi kisiwa tumezungukwa na visiwa vingine vidogo vidogo 10. Vyote viko ndani ya hifadhi. Nje ya hii hifadhi tuna vijiji vimetuzunguka. Na katika vijiji hivyo ndivyo wanavyonufaika zaidi na uwepo wa hifadhi hii. Hifadhi yetu kama inavyoonekana ni msitu mnene. Mafanikio wanayoipata moja kwa moja vijiji vinavyotuzunguka, ambayo sio ya moja kwa moja, tunasema mvua zisizoisha za mara kwa mara. Kama mmekuja upande wa huku mmeona maeneo mengi mazao yako vizuri na nini, mvua ni nyingi kutokana na uwepo wa msitu wetu. Lakini pia wageni tunaowapokea hapa Rubondo wanapata malazi kwenye maeneo ya jirani na hifadhi. Lakini tatu, moja kwa moja wananufaika na uwepo wa Rubondo na hifadhi za taifa kwa zile projekti zao, mfano shule, mahospitali, tuna support. Hapo ndipo vijiji vinaponufaika.
Kwa majina naitwa Samuel Stefano John, ni mwongoza wageni katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Hapa wanyama tulionao wengi wao ambao ni vivutio vikubwa kwa wageni ni wakuletwa, sio asilia wa hapa. Wanyama hao akiwemo tembo, twiga, sokwe, mbega weusi na weupe, pamoja na jamii ya swala ambaye ni mdogo kabisa, ila kuonekana kwake ni mara chache kwa sababu anapendelea sana sehemu zenye vichaka. Kiboko anaishi sehemu zote, lakini kulingana na muda au na hali ya hewa ya ile eneo. Anaishi kama hapa Rubondo, unaweza kukutana na kiboko katoka mchana, lakini hiyo mchana anatoka ukuta kajificha kwenye vivuli vya miti kwa sababu ya kuzuia mionzi ya jua. Ngozi yake haina vinyweleo vya kuweza kutoa hata jasho. Kwa jua linapopiga linapiga moja kwa moja kwenye ngozi na hatimaye kuchana. Ndio maana inampelekea kukaa muda mwingi kwenye maji mchana, then anatoka jioni kwa ajili ya kutafuta chakula. Katika wanyama wanaobeba ujauzito kwa muda mrefu, wa kwanza ni tembo. Tembo wanyama wa nchi kavu, sio wanyama wote duniani. Sababu kusema wa nchi kavu na baharini pia tuna mnyama ambaye ni nyangumi, lakini jamii ya samaki. Lakini kwa hawa wa nchi kavu, tembo anaongoza, anabeba mimba kwa miezi 22. Na hiyo miezi 22 inategemeana kama sehemu aliyopo ni sahihi kwake. Akiona kwamba ni sahihi kujifungua, miezi yake maximum ni 22, atajifungua kwa ule muda. Lakini akiona hapaendani na akizaa pale mtoto au akijifungua ule mtoto, kwa sababu kwa wanyama tunasema wanazaa, akizaa anaangalia ni muda gani ambao au sehemu ipi naweza nikaenda kwa muda gani nikazaa pale. Anaweza akaongeza miezi miwili au mmoja na nusu, hatimaye anaweza akatimiza miaka 2 na akazaa mtoto. Na mtoto wake anayemzaa anaweza akawa na kilo kuanzia 85 hadi 100 kwa siku moja huyo.
Mimi kwa majina naitwa afisa uhifadhi mwandamizi ANOLD Mwasuluka, ni nasimamia kitengo cha fedha, lakini kwa sasa hapa nipo kama kaimu mkuu wa hifadhi ambaye yuko kikazi safarini Arusha. Karibuni sana kwenye hifadhi ya taifa ya kisiwa Rubondo. Hifadhi hii ilitangazwa kwa gazetted mwaka 1977 na ipo katika mkoa wa Geita. Hapa tulipo sasa ni wilaya ya Chato.
Ile eneo linaitwa Kageye ndani ya hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kazi kubwa ninayofanya katika hifadhi ya kwanza kabisa ni uhifadhi. Uhifadhi wa maliasili kama mnavyoziona, msitu mnene, kulinda wanyamapori pamoja na mazingira yote ya hifadhi. Hiyo ndio kazi kubwa ya kufanya conservation. Lakini kazi ya pili tunayofanya ni ya utalii. Utalii ndio unaosapoti kwa kiasi fulani uhifadhi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha na kutangaza uhifadhi kwa kiasi kikubwa pamoja na utalii, hali iliyopelekea ongezeko la watalii kwa hifadhi yetu. Kwa sasa kwa mwaka tunapata wageni takriban 3400, wengi wao wakiwa ni wageni wa ndani pamoja na wageni wa nje na lakini wengi wa wageni wetu kwa hapa ni wageni wa ndani. Kama TANAPA, kama nilivyosema, kuna kitengo cha ujirani mwema ambacho kinaunganisha na watu wa nje. Na utaratibu ulivyo ni kwamba hivi watu wanaozunguka mahifadhi wanakuwa na utaratibu wa kubuni miradi. Wakibuni miradi inakuja kwetu. Ikija kwetu tunakuja tunaitengenezea budget na kuiombea budget. Then ile miradi ikishapita ambayo imeanzishwa na wao, wameibuni wao wenyewe, sisi tunaenda kutekeleza. Tunaogopa kwenda kuwapelekea miradi, tunataka wao ndio waibue hiyo miradi. Lakini miradi mingi iliyokuwa imeibuliwa, tuna miradi ya mashule, tuna miradi ya mazahanati, tuna miradi ya ufugaji wa nyuki, tuna miradi ya upandaji miti. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo inatekelezwa na TANAPA katika kila hifadhi. Ni kweli kumekuwa na mwitikio mkubwa. Kwanza kama nilivyosema, kumshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikihamasisha sana, na tumekuwa tukifanya matangazo na pia kwa kupitia filamu ya Royal Tour iliyofanya na Mheshimiwa Rais, iliwafanya Watanzania wengi sasa waweze kuibuka kujua kama kuna uhitaji wa kutembelea hizi hifadhi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.